Channels of communication with God. Hatuwezi kuwa na sawa na hizi za zamani hizo. Zamani hizo kulikuwa kuna makuhani, kulikuwa kuna Urimu, lakini leo Urimu na Thumimu leo ni maombi. Usiende kwa waganga wa kienyeji, mtafute kiongozi wako wa kiroho akuombee. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni makuhani. Usiwasengenye hata kama unajua wana tatizo. Chonde chonde nawaambia, unaweza usinichinje ukanimaliza kwa masengenyo na huduma yangu ikafa. Unaweza ukaeleza udhaifu wangu mahali ambako ningeenda Mungu anitumie, lakini yule mtu anakuwa na negative impression na mimi nikifika hawezi kupata uponyaji. Msijipeleke kuwasema, ni kuwaua. Hiyo ni moja. Wasikilizeni wanaposoma katika maandiko ile sauti ya Mungu. Tatu, ishi kwa kutii mamlaka, kama vile ambavyo Daudi alipaswa kutiiwa. Usije ukasumbua mamlaka, maisha yako yatakaa vizuri. Ndio maana anasema mamlaka zote zimeletwa na nani? Kwa hiyo unaanza kumsikiliza nabii, unamsikiliza kuhani, afu unamsikiliza aliyewekwa kwa ajili ya kuongoza watu kwa maana ya ngazi za serikali. Mungu akubariki sana. Nadhani nimechukua muda wako mwingi, lakini nadhani kuna ulichokiokota. Ikiwa umegundua leo huenda kuna viashiria vya tabia ya Sauli katika maisha yako vinavyokupeleka kusengenya watu, vinavyokupeleka kuwashambulia watu, na hivyo Mungu hawezi kusikia sauti yako, basi ni muda wa kuja. Kumbuka, usitafute deliverance from your problems, bali tafuta kwanza suluhisho, reconciliation with your God, na mambo yatakaa sawa.